Kama inawezekana tukamsajili, lakini pesa ambayo ilikuja mezani kwake ndio ilikuwa kikwazo mpaka dakika hii Simba. Kilichobakia ni kumsainisha, kilichobakia ni kutoa pesa Azam na kutoa pesa ambayo itaenda moja kwa moja kwa Yanga. Kile ndio kikwazo, si kama unanielewa. Yaani kama ni mazungumzo yashazungumzwa. Nishazungumza, unavyosema nizungumza na afisa habari wa Azam. Mgombea wa ubunge Hashim Ibwe, na namuombea ashinde ubunge.
Hashim
Umeelewa? Aliongea, lakini yeye kama afisa habari kuna baadhi ya vitu ambavyo hawezi kuvizungumza kama havijafika kwenye meza yake. Kwa sisi zile tetesi ambazo nazungumza mimi hapa ni tetesi. Yeye alikwepa kwepa. Tetesi ambazo zinazungumzwa au za ndani kabisa. Azam na Simba mazungumzo yalikuwepo. Na yalipofikia ni bwana, mzigo unahitajika kiasi fulani.
Lete mzigo,
Leta mzigo. Lakini kwenye huu mzigo sio ambao tunahitaji, inatakiwa hela hii pia nyingine iongezeke kwa sababu ya kumlipa huyu ambaye ni Yanga.
Kiasi gani hicho ambacho kinataka?
Bilioni kama moja hivi ambayo Yanga anatakiwa.
Hiyo ya Yanga tu.
Hiyo ya Yanga tu bilioni 1.
Bado mchezaji, bado Azam.
Bado ya Azam alipo sasa.
Bado pia mchezaji.
Hapo mchezaji. Kwa leteni mzigo, walikubaliana. Wakasema tunarudi. Akaunti ziko wazi hizi hapa. Weka mzigo, mzigo je mpaka leo. Sasa nani analaumiwa?
Issue ni kwamba Simba hajaweka mzigo.
Issue ni mzigo ule. Alafu Simba wanaona kama anaenda kuwanufaisha Yanga kuwapa ile hela, lakini kama ingekuwa ni Azam pengine angekuwa ameshatoa. Kwa hiyo shida iko pale. Wanaiona hela ya kumpa Faisal kama ni kubwa zaidi, ndio maana kikwazo kimekuwa hivi.